Eneo bunge la Ganze ni miongoni mwa maeneo ya kaunti ya Kilifi yaliyo na idadi kubwa ya watoto wa kike kupata mimba za mapema. Katika ripoti iliyotolewa na hospitali kuu ya kaunti ya Kilifi, zaidi ya watoto wa kike 3,000 kutoka kaunti hiyo walipata ujauzito kati ya mwezi wa Januari hadi mwezi wa Mei mwaka 2020, huku asilimia 75 wakiwa kati ya miaka 10 hadi 14. Kufuatia takwimu kama hizi, mbunge wa eneo bunge la Ganze Teddy Ngumbao Mwambire ameeleza kuwa ofisi yake inaendelea kumaliza shule maalum inayopangiwa kufunza wanafunzi ambao hujipata katika ujauzito wakiwa umri mdogo.
Nafikiri kwa mara ya kwanza wakati nikitoka katika uongozi kutakuwa na shule 4 ambazo zitakuwa ni za wasichana ndani ya Ganze, ambazo zitaongeza na zile 2 ambazo tayari ziko. Kwa ufupi tutakuwa sasa tumefikisha shule 6 za watoto wa kike. Na katika zile shule hizo za upili, nataka moja itakuwa inaangazia zaidi wale wanafunzi ambao watakuwa pengine wamepata watoto ama wamepata mimba wakiwa shuleni. Tutakuwa tukiweka shule maalum, sikuwa tunawatenga, lakini tumegundua ule ushauri ambao tunapeana kule ambao tunawapeleka shule za wasichana wenzao, huwa kuna matatizo kwa sababu kuna tofauti ambaye ameingia tayari kwa ile hali na ule ambaye hajaingia kwa ile hali. Kwa hivyo tunaona ni vyema kuwe kufikia mwaka wa 2022 tutaanza rasmi ile shule ambao wanafunzi watakuwa wanaenda pale, wale ambao wameweza kupata watoto. Tutakuwa tukiwakusanya eneo bunge nzima, tuwe nao pana, tuone jinsi gani pia wale watoto tunaweza tukawaangalia ili mama zao waendelee na masomo. Kwa hivyo tunataka tuangalie, tunataka tuje na muundo mpya kabisa hapa Kenya ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza saidia, kwa sababu tumefuatilia katika zile idadi za watoto wa kike ambao wanapata mimba shuleni, tumegundua kwamba ni kubwa. Na mwanzoni tulikuwa tukiulizia kupitia kwa maafisa tawala na shule, mashuleni, lakini tulikuwa hatupati ile idadi kamili. Lakini kwa sasa naweza nikakwambia kwamba nimekuwa nikifanya kazi na zahanati ndani ya Ganze na nimegundua ni wengi zaidi ya wale ambao tumekuwa tukisikia. Na pia tumegundua kwa sababu wengi akipata mimba anaenda kwa zahanati, haendi kupiga ripoti. Kwa hivyo zile ripoti ambazo hazipeanwi tunazipata kwa mazahanati. Kwa mfano kuna zahanati moja ambayo kwa sasa niko na kikundi kikubwa cha watoto wa kike, zahanati tu ya kawaida, na wanafika 84, na yule wa chini kabisa na miaka 13, na wako na watoto. Ukienda ukiwaona utafikiri ni watoto wanacheza, kumbe ni mtu na mamake. So tuko nao kama wale. Sasa nimetoa tu mfano wa moja. Je, zile nyingine? Sasa tunataka tutafute mbinu
Aidha, Mwambire ameeleza kuwa hatua hiyo ni miongoni mwa miradi inayolenga kukuza viwango vya elimu haswa kwa mtoto wa kike ndani ya eneo bunge la Ganze.
badala ambayo itatusaidia. Na tukiona inaendelea vizuri, tutaenda mpaka shule za msingi, tuanze madarasa fulani ambayo tutakuwa tuko nayo, ambao watakuwa wanasaidika pia, ili tuweze kuwapatia uelekezi wa kisawa. Kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba mtu akiwa na mimba akijifungua na arudi shule na aendelee, na hakuna kuwadhihaki wale ambao wamepata hali kama ile, pengine ilitokea bahati mbaya ama kwa sababu anazozijua mwenyewe pengine ya kimaisha. Kwa sababu tusiseme tayari wanaopata mimba ni kwa sababu ya umaskini ama ni kwa sababu ya vijana boda boda. Kuna mambo mengi. Hata pengine kuna wengine wanapata mimba kupitia ndugu zao ama baba zao, inaweza tokea. Wengine walimu na wengine watu wengine, lakini tayari atakuwa ameingia kwa ile janga. Kwa hivyo Ganze tunataka tuje na muundo msingi ambao utasaidia kuinua watu kama wale, ili tusiwaache wawe wachochole kule nyanjani, kwa sababu ukiwaachilia ni kumaanisha watapata watoto wengine wa kutaka kukimu yule ambaye yuko naye, na umaskini utazidi kuwa.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.